Nawashukuru sana Mheshimiwa Injinia Charles Tizeba, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed, Waziri wa Kilimo, Maliasili na Uvuvi Zanzibar, Mheshimiwa Charles Mwijage, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwezeshaji, Mheshimiwa Philip Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango, pamoja na manaibu waziri mliopo, Mheshimiwa Godfrey Zambi, Mkuu wa Mkoa wa Lindi na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maonyesho haya, Mheshimiwa Halima Dendego, Mkuu wa Mkoa wa Mtwara na mwenyekiti msaidizi, wakuu wa mikoa mingine mliopo hapa, Mheshimiwa Mzee Mtopa, mwenyekiti wa CCM Lindi, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, Mheshimiwa Anna Makinda, spika mstaafu na mwenyekiti wa mfuko, bodi ya mfuko wa afya na chai, waheshimiwa wabunge mliopo, waheshimiwa wakuu wa vikosi JKT na magereza, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa dini na vyama vya siasa, ndugu washiriki wa maonyesho, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za Lindi? Lindi kuchere, Mtwara kuchere. Nawashukuru. Naomba nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati au shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama kufika Lindi. Tumepokewa salama na leo hii tunakamilisha kazi tuliyoijia. Tunamwomba Mungu tumalize vizuri na turudi nyumbani salama. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa wakulima, wafugaji na wavuvi wote nchini kupitia Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa heshima kubwa mlionipa kwa kushiriki kwenye sherehe hizi za kuhitimisha maadhimisho ya sikukuu ya wakulima ya Nane Nane. Nishukuru pia kamati ya maandalizi, wamefanya kazi nzuri sana, na nataka niseme kwamba maonyesho haya yamefana vizuri sana. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, maadhimisho haya ni ya kwanza kwa mimi kushiriki nikiwa makamu wa rais. Lakini nataka niwaambie, katika kushiriki kwangu nimejifunza mengi na nimeona mengi ambayo kama makamu ya rais natakiwa niyasimamie na niyafanyie kazi. Lakini kabla sikuendelea, nichukue nafasi hii kukupeni salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alitaka awepo aidha kwenye kufungua au kwenye kufunga, lakini taifa letu lina mambo mengi, amebanwa na kazi nyingi, kwa hiyo amenitaka mimi niwepo kufanya kazi ya kufunga Nane Nane. Lakini Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya mwezi wa 10 mwaka jana. Lakini anawashukuru pia kwa kazi nzuri kwa wale wajumbe wa mkutano mkuu iliyofanyika juzi kule Dodoma na kumpa dhamana sasa ya kuendeshea chama chetu kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Anawashukuru sana. Ndugu zangu, natambua kuwa kwa miaka mitatu mfululizo mkoa wa Lindi na Mtwara umekuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya Nane Nane. Hongereni sana Wanalindi na Wanamtwara kwa ukarimu wenu kwa wageni na kuweza kumudu kwa ufanisi mkubwa nafasi hii ya uwenyeji. Aidha, natambua mchango mkubwa wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi pamoja na waandaaji wengine wote katika kuandaa na kufanikisha shughuli hii muhimu katika kuendeleza kilimo, uvuvi, ufugaji na ushirika. Niwasihi mchukue changamoto mlizozipata mwaka huu na kuziboresha ili mwaka kesho sherehe zifane zaidi na zaidi kuliko mwaka huu.
Nimetaarifiwa kuwa katika sherehe za mwaka huu kuna washiriki ambao wametoa mchango mkubwa katika kufanikisha maonyesho haya, na mimi mwenyewe nimeona mchango na juhudi zenu au zao katika mabanda kadhaa niliyopata fursa ya kuyatembelea. Hii inatia moyo na naomba sana wengi zaidi mjitokeze katika maonyesho ya mwakani. Kwa namna ya pekee napenda kutambua uwepo wa wananchi wote mliojitokeza kwa wingi wenu kutembelea mabanda ya wakala, taasisi za umma na sekta binafsi, wakiwemo wajasiriamali waliojitolea kuunga mkono na kutambua juhudi hizi za serikali. Kwa kuwa shughuli hizi ni watu na watu ndio nyinyi, basi sina shaka kusema shughuli yetu hii imefana sana kutoka tarehe mosi tulipofungua hadi sasa hivi tunafunga. Nataka niseme asanteni sana Wanalindi na Mtwara na wananchi wote kwa mapokezi mazuri ambayo nimeyapata kupitia viongozi wa mkoa na wilaya zetu za Lindi na Mtwara. Nichukue nafasi hii pia kuwapongeza washiriki wote walioshiriki katika maonyesho haya. Niwapongeze zaidi wale walioshinda katika nafasi mbalimbali. Niwaombe tu kwamba ushindi huu usiwabweteshe, ila wafanye mazuri zaidi mwakani wapate zawadi kubwa zaidi. Ndugu wananchi, samahani. Ndugu wananchi, maadhimisho ya nane nane ya mwaka huu yamekuja na kauli mbiu inayosema kilimo, mifugo na uvuvi ni nguzo ya maendeleo, vijana shiriki kikamilifu, hapa kazi tu. Kauli mbiu hii Kauli mbiu hii inawakumbusha wakulima, wafugaji, wavuvi na wanaushirika kwa maendeleo yanajengwa kwa kutumia viwanda vidogo, vya kati, vikubwa na kuwa kwa kutumia nguvu kazi ya vijana kama chanzo cha kuzalisha malighafi katika sekta hizo. Ndugu zangu, naomba radhi, kifua kinanihangaisha. Ndugu zangu, viwanda tunavyovikusudia ni vile ambavyo sehemu kubwa ya malighafi yake itatoka ndani, hususan kwenye sekta za kilimo, mifugo na uvuvi pamoja na maliasili nyingine. Na viwanda hivi tumeanza kuvishuhudia. Wakati natembelea mabanda, nimeshuhudia bidhaa ambazo wananchi wamelima na wameongeza thamani kwa kupitia viwanda vidogo vidogo. Wamelima muhogo, lakini matokeo yake ni unga wa muhogo, na unga ule umetengenezwa na wananchi wenyewe. Na sio muhogo peke yake, lakini tumeona maua ambayo yametengenezwa juice, yametengenezwa na jam na vitu kadhaa wa kadhaa ambao tayari wakulima wameshaanza kufanyia kazi uongezaji wa thamani katika viwanda vidogo vidogo. Kwa lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanazalisha mali ghafi, tuwe na viwanda vingi vidogo vidogo, tuongeze thamani na tuuze kwa bei ya juu kidogo. Tunategemea kuwa na viwanda vya aina hii. Tunategemea kwamba viwanda vya aina hii vitatoa fursa ya kujenga mfumo wa uzalishaji ndani ya nchi uliofungamana na kushikamana. Tutahakikisha kuwa viwanda hivi vinazalisha zaidi kwa ajili ya masoko ya nje pia. Tukifanikiwa kuzalisha kwa ajili ya soko la ndani na nje, tutaweza kuongeza akiba yetu ya fedha za kigeni na kutuwezesha kutekeleza na kuendeleza mipango mingine kwa ajili ya ustawi na uchumi wa nchi yetu. Vile vile tunakusudia kuwa viwanda hivi vitazalisha ajira nyingi kwa vijana wetu ili tuweze kufikia asilimia ya 40 ambayo tumeiahidi katika ilani yetu ya uchaguzi kwamba itapitia kwenye sekta ya viwanda. Sasa ili tufanikiwe katika azma yetu hii ya uchumi wa viwanda, tutaendelea kubana matumizi, hasa matumizi yasiyo ya lazima, kukusanya kodi inayostahiki na kwa wakati, kupambana na rushwa na ufisadi na kutovumilia uvivu na uzembe kwa watendaji wa umma. Na ili mapambano haya yaweze kufanikiwa, ni jukumu letu sote kuunga mkono jitihada za serikali kwa kulipa kodi kwa wakati, kutoa na kudai risiti, kujiepusha na kukemea vitendo vya rushwa na kujikita katika kufanya kazi kwa bidii ili kama taifa tuweze kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020 kama tulivyojiwekea katika mikakati na malengo yetu ya maendeleo. Ndugu zangu, nafahamu kuwa mna matarajio makubwa na sisi viongozi wa serikali yenu. Hivyo basi, napenda kuwahakikishia kuwa tuna dhamira ya dhati ya kuendelea kuwatumikia na kuwaboreshea huduma zote za jamii pamoja na kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla bila kujali mikoa mnayotoka, jinsia, dini au itikadi ya vyama vya siasa. Leo sherehe hizi za Nane Nane zimetimiza miaka 23 tangu serikali ilipoamua kwa makusudi kushirikiana na Chama cha Wakulima TASO na wadau wengine wa kilimo, uvuvi, ufugaji na wanaushirika kuwa na jukwaa na darasa kwa ajili ya kujifunza, kubadilishana uzoefu na kupeana mbinu mpya za kujikwamua kiuchumi kwa njia ya kufundisha wakulima, wavuvi na wafugaji. Maadhimisho haya yasingetimiza miaka hiyo pasipo ushiriki wenu wananchi wa Tanzania nzima katika mikoa na kanda mbalimbali. Maadhimisho haya ya Nane Nane ni moja katika juhudi za serikali za kuboresha shughuli za kiuchumi katika taifa, ambapo zaidi ya asilimia 75 ya wananchi wa taifa letu wanajihusisha, wameajiriwa au kujiajiri katika kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa mantiki hiyo, tutaendelea kuzipa sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi kipaumbele stahiki ili ziweze kuchangia kwa kiasi kikubwa mapato na hatimaye uchumi wa nchi yetu. Hivyo basi, niwaombe muendelee kuiunga mkono serikali katika jitihada zake za kuleta ufanisi katika sekta hizi. Ndugu wananchi, serikali pia samahani. Serikali pia imekuwa ikiongeza bajeti ya sekta ya kilimo kila mwaka. Bajeti hii imeendelea kuongezeka kutoka shilingi bilioni 233.3 mwaka 2005-2006 hadi kufikia shilingi bilioni 1360 mwaka 2015-16. Mbali na kuongezeka bajeti ya wizara hiyo, vile vile serikali imeweka mikakati, mipango na mipango ambayo imerahisisha utendaji. Mipango hii imesaidia kuongezeka kwa matrekta makubwa na madogo kutoka 7491 mwaka 2005-2006 hadi 16,478 mwaka 2015-16 na hivyo kupunguza matumizi ya jembe la mkono kutoka asilimia 70 hadi asilimia 62. Vile vile serikali imeongeza idadi ya maafisa ugani katika kilimo kutoka 3379 mwaka 2005-2006 hadi 8776 mwaka 2015 na 16. Pia vituo vya utafiti wa kilimo vimeongezewa rasilimali fedha, rasilimali watu na vitendea kazi. Kwa upande mwingine, serikali imefanya jitihada mahsusi ya kufufua mashamba ya mbegu kwa kuhusisha sekta binafsi, jeshi la magereza na jeshi la kujenga taifa katika kuzalisha mbegu bora za mazao ya chakula. Aidha, wakala wa mbegu za kilimo Iliongezewa fedha ili kuongeza uzalishaji. Mkakati huo umezaa matunda kwa kuongeza uzalishaji wa mbegu bora kutoka tani 10,477 mwaka 2005-2006 hadi tani 32,340 mwaka 2015 na 16. Vile vile, katika kuendeleza kilimo, serikali ilizindua rasmi Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania tarehe 8 Agosti mwaka 2015. Benki hii ilianzishwa kwa malengo makuu mawili ambayo ni kusaidia upatikanaji wa utoshelevu wa chakula ambao ni endelevu nchini, na pili, kusaidia katika kuleta mapinduzi ya kilimo kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kilimo cha kibiashara ili kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa na kupunguza umaskini. Benki hii ya Maendeleo ya Kilimo tayari imeanza kutekeleza majukumu yake kwa kuvijengea uwezo vikundi vya wakulima 89 vyenye jumla ya wakulima ya 21,526, ambapo jumla ya mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 imetolewa na baadhi ya wakulima wao wamepata zawadi hapa leo kuwa washindi bora wa shughuli za kilimo. Jitihada hizi za serikali zimezaa mabadiliko mengi chanya kama vile kuongezeka kwa tija na uzalishaji katika nyanja mbalimbali, ambako kumetokana na kuongezeka kwa teknolojia na matumizi sahihi ya pembejeo ikiwemo mbolea na mbegu bora. Ongezeko la ubunifu wa teknolojia ndio msingi wa kuendelea kuwa na sherehe hizi za maonyesho ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa lengo la kuzisambaza kwa njia mbalimbali na kuzitumia kwa ufanisi zaidi ili kuboresha hali ya maisha ya Mtanzania na kipato. Ndugu wananchi, japokuwa tumeweza kuongeza uzalishaji, bado kumekuwa na changamoto mbalimbali kama vile upatikanaji wa masoko ya uhakika na bei nzuri kwa mazao ya wakulima, wafugaji na wavuvi, na uchache wa maghala ya kuhifadhia mazao ambao hupelekea mazao mengi kuharibika kabla ya kufika sokoni. Lakini mbali na changamoto hizo, kuna changamoto nyingine ndogo ndogo kilimo amezitaja hapa na kwamba serikali tayari imeshaanza kuzichukulia hatua. Ndugu wananchi, mbali na mikakati niliyotaja hapo juu awali ambayo mengi imelenga katika sekta ya kilimo cha mazao, serikali vile vile imekuwa na dhamira ya kudumu ya kuhakikisha kuwa inaleta mageuzi katika sekta ndogo ya mifugo kupitia programu ya kuendeleza mifugo au kuendeleza sekta ya mifugo. Tayari tumeshachukua hatua za kuainisha changamoto zinazoikabili sekta hii na kuzitengenezea mkakati. Mtakumbuka ya kwamba katika matukio tofauti serikali imeahidi kutoa kipaumbele kwenye kuendeleza sio tu sekta ya kilimo bali pia sekta ya mifugo na uvuvi ambayo nayo pia imewekewa mkazo, inaweza kuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa. Nimepata taarifa kwa safari yetu ya kuanza kuondoka kwenye uchungaji na kuelekea kwenye ufugaji imeanza, na tumeweza kuona maeneo tofauti katika maonyesho haya. Nimeweza kuona ufugaji mzuri wa ng'ombe, ufugaji mzuri wa mbuzi, sungura, lakini nimefurahishwa sana na jitihada za mjasiriamali mmoja anayefuga kuku. Kwa ametuonesha jinsi tunavyoweza kufuga kuku bora lakini kwa njia rahisi. Naomba nichukue nafasi hii nimpe pongezi za dhati. Nimeambiwa pia kuwa baadhi ya vijiji sasa vinaandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi na hivyo vinatenga maeneo ya kilimo na ya ufugaji. Natoa rai kuwa tuendelee kuhimiza vijiji vyetu kutekeleza mipango hiyo ili wafugaji wapate maeneo ya malisho na wakulima wapate maeneo mbali ya kulima. Hili litatusaidia kuondosha au kupunguza migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Vile vile Tuwahimize kuhusu umuhimu wa matumizi ya teknolojia ya uhimilishaji kama mlango wa kuingilia kwenye kuboresha koo bora za familia za mifugo yetu. Ndugu wananchi, natumai mmeshuhudia juhudi za serikali za kuongeza idadi ya wagani wa mifugo kwa kuongeza idadi ya wanachuo wanaodahiliwa kupitia wakala wa vyuo vya mafunzo ya mifugo kutoka 2451 kwa mwaka 2014-15 hadi 2500 kwa mwaka wa fedha 15-16. Kati ya hao 1034 ni wa stashahada na 1466 ni wa astashahada. Mpaka kufikia mwezi Juni mwaka huu, wanachuo 1471 walikwisha hitimu mafunzo yao. Hii imesaidia serikali kuongeza idadi ya wagani wa mifugo kutoka 8541 mwaka 2014-15 hadi 8600 mwaka 2015-16 kati ya 17,325 wanaohitajika. Sura hii inaonyesha kuna upungufu wa wagani 8725 ambao serikali tunalijua na tunalifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunafundisha wagani wa kutosha. Ndugu wananchi, hatua zilizochukuliwa katika kupambana na changamoto katika sekta ya kilimo na uvuvi ni pamoja na moja, Mheshimiwa Rais aliunda wizara kwa kuiunganisha iliyoko Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi kwa wizara moja ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, akiwa na lengo la kurahisisha ufanyaji kazi na kuongeza tija. Mbili, serikali ilifuta baadhi ya kodi ambazo hazikuwa na tija na manufaa kwa wavuvi. Mfano, tumefuta kodi za zana za uvuvi ili kuwawezesha wavuvi kupata zana bora za kisasa kwa bei nafuu zaidi. Na wakati nazunguka mabanda, nimepata kilio cha kodi kwenye chakula cha mifugo. Mawaziri wako hapa, waziri wa fedha yuko hapa, waziri wa viwanda yuko hapa. Nitawasimamisha baadaye na wenyewe wazungumze kidogo. Lakini niwaahidi kwamba kama serikali tutakaa na kulitizama kwa undani tuweze kulifanyia kazi na kuondosha kero hiyo. Tatu, tumeimarisha vyuo vya uvuvi kwa kuanzisha wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi, yani FETA. Na nne, tunaongeza juhudi za kupambana na uvuvi haramu ili kutunza mazingira, mazalia ya samaki na kuzuia kuvuliwa kwa samaki wadogo. Tano, tunaimarisha maabara ya taifa ya samaki iliyopo Nyegezi Mwanza kwa kuweka vifaa vya kisasa na wataalamu ili iende na wakati. Sita, tumeongeza msukumo wa kuhimiza ufugaji wa samaki na kuwezesha mabwawa ya samaki kuongezeka kutoka 21,300 katika mwaka 2014-15 hadi 22,545 mwaka 2015-2016. Na ili kuhakikisha jitihada hizi zinaleta matokeo chanya, serikali imeendelea kuratibu na kusimamia uvunaji na matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi nchini. Ijapokuwa bado matukio ya uvuvi haramu yanaendelea kujitokeza, lakini mikakati hii imesaidia kuongezeka kwa maduhuli kutoka sekta ya uvuvi kwa kiwango cha kuridhisha kutoka shilingi bilioni 9 milioni 67 mwaka 2005-2016 hadi shilingi bilioni 17 mwaka 2015-16. Naona mtaona huo mchupo kwamba ni mkubwa sana. Hivyo basi nichukue nafasi hii kuelekeza wasimamiaji wa sekta ya uvuvi mkaze kamba, kwa kuwa bado tuna tatizo kubwa la kufanya katika sekta, bado tuna kazi kubwa ya kufanya katika sekta hii ili kuongeza tija na mapato ya wavuvi na pato la taifa kwa ujumla. Ili kufanikisha hili, naielekeza wizara kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa kufanya sensa ya wavuvi Na kufuatilia ukusanyaji na uchakataji wa takwimu za uvuvi katika maeneo ya maji makubwa na madogo ili tuweze kufahamu mchango halisi wa sekta hii katika pato la taifa. Katika hatua nyingine, nimefarijika kuona kuna hatua zimeanza kuchukuliwa zenye lengo la kuboresha usimamizi wa uvuvi wa Bahari Kuu. Nina hakika kuwa uvuvi katika Bahari Kuu au ukisimamiwa vizuri utaongeza mchango wa sekta ya uvuvi katika pato la taifa.